Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba ABIKUBANGA amemjia juu Harmonize kitendo cha kumchukua Malaika Cute ambaye tunaona mwezi wa 4 mwaka huu alifanya interview na SNS Simulizi na Sauti, wakawa wanamuuliza kuhusiana na kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini majibu ya Malaika Cute yalikuwa ni ya kushangaza sana, lakini pia yalikuwa ni mabaya na wengi waliona kabisa kwamba mwanadada huyu ana stara, lakini pia ni mwanadada ambaye ana mdomo mchafu, ambapo Malaika Cute alisema kwamba Harmonize kwake ni uchafu. Alisema kwamba yeye anamuona Harmonize ni uchafu na sio type yake na hawezi kuwa naye katika mahusiano. Sasa baada ya Harmonize kumweka huyu mwanadada Malaika Cute katika upande wa Instagram yake kwenye page yake, tunaona ABIKUBANGA amekuja na hasira sana na kusema kwamba Harmonize unafanya vitu vya kishamba, unafanya vitu vya underground, bigi tunakuheshimu, lakini unatuletea demu ambaye kiukweli sio mzuri, yani demu ambaye kiukweli aishakuzungumzia vibaya, unatuletea demu gani, vitu kama hivyo. Aliongea kwa hisia kali na kuonyesha kabisa kwamba amechukizwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika siku za hivi karibuni tunaona Harmonize alikuwa anajaribu kutafuta mpenzi ambaye kiukweli anaweza akawa naye kwenye mahusiano, na pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza pengine labda akaoneka ni mahusiano, pia mashabiki zake pia wanaweza wakafurahi. Sasa kilichotokea ni kwamba bwana kijana huyo ABIKUBANGA amekuja juu na kusema kwamba Bigi umefanya vitu vya kishamba sana, au sio? Sasa katika komenti yake akasema kwamba demu gani mchafu huyo, au sio? Maoni yalikuwa kama hivi. Mtoto akasema mwongee kwa uchungu. Mkabiloni Trend TV akasema kaka, hujakosea, uko sahihi 100%, mwana hajui kulinda brand. Maanake ni kwamba hajui ni kitu gani ambacho anakitaka. Kwa hiyo brand ya Harmonize ni kama inaharibiwa na watu wachache. Mwingine akaja hapa akasema wewe uliambiwa si huyo sio msanii ni chizi. Leo kwa makonde wote wa shamba tu. Leo umevurugwa mpaka hujatunga haya bwana baadaye, au sio? Maana ile haya baadaye haipo. Basi kashasikia yote kayataka Jaku Boy ndo dalali, maana yake Mwijaku ndiye aliyesababisha. Mwingine sema kwamba Big Miyayusho alokuwa bwana Gudemu hakueleweki. Yani hapo tusahau kuhusu Kajala ase nalia mimi, maana yake Kajala akiona hivi atakasirika na hawezi kukubalia kurudiana na Harmonize. Sasa naongea na wewe kaka hapo, Harmonize ndo anapo ni boaga hadi anatudhalilisha mashabiki zake. Yani mashabiki wanaona kama Harmonize anadhalilisha. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.